Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Karibu ndani ya kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Life Theater. Moja kwa moja tuweza kupasua masuala mazima ya mfumo wa usalama, security system. Moja kwa moja tuweza kukujuza vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Nipo na mgeni ambaye atakwenda kutufahamisha vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Cha msingi, chukua kiti, kaa, tulia, uweze kutizama moja kwa moja kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Tobias Kisima. Mgeni atakwenda kujitambulisha kwa jina lake, lakini kwa cheo ambacho yupo nacho kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, karibu sana katika studio za Gift Online TV. Nadhani pia ni mara ya kwanza.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa Elias Pafunda, ni mtaalamu wa TEHAMA kutoka Chuo cha Ufundi Arusha, nikiwa nimebobea katika eneo la ulinzi wa data online pamoja na mifumo ya kidijitali.
Ndio. Ndio.
Asante.
Sawa, tukianza kabisa kwenye mifumo ya kidigitali, wengi tumezoea kusikia neno IT. Pengine tungeweza kufahamu neno IT ni linahusiana na nini, liko vipi? Kwa sababu sisi tukisikia mtu wa IT tu tunajua ni masuala ya kompyuta kompyuta. Pengine labda kuna kitu cha ziada ambacho kinahusika na swala zima tukisikia neno IT.
Ni kweli IT kifupi, kirefu chake ni Information Technology ama teknolojia ya habari na mawasiliano.
Ndio.
Teknolojia hii inahusisha mambo mengi sana, si tu kompyuta ambazo tunafikiri ama vifaa kama simu, pia swala zima la usalama.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo swala la IT ni pana, tukilizungumza kama IT. Kwa hiyo mfumo wa usalama pia ni moja ya kitu muhimu katika swala hili la IT.
Sawa. Tuanze kwa kuelewa kuhusiana na mfumo wa usalama, security system. Tungeweza kupenda kufahamu pia ni nini hasa au ni kitu gani kinamaanisha kuhusiana na swala zima la security system.
Ndio. Security system ama mfumo wa usalama ni mkusanyiko wa teknolojia ambazo zinawezesha data zisiweze kuingia katika mikono isiyo salama, uharibifu ama upotevu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mfumo wa usalama ni teknolojia ambazo zinalinda taarifa zetu tunapofanya mawasiliano ama tunapofanya actions zozote za kidijitali. Kwa hiyo mfumo wa usalama unatuwezesha sisi taarifa zetu ziweze kuwa salama. Kwa hiyo mfumo wa usalama katika muktadha wa IT unahusisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni confidentiality ama usiri.
Ndio.
Confidentiality inamaanisha nini? Ni kwamba taarifa ya kwako ama data yako inakuwa salama na hakuna mtu mwingine anaweza kuipata. Mfano tuchukulie pin yako ya M-Pesa. Pin yako ya M-Pesa ni mali yako na hairuhusiwi mtu mwingine aweze kuipata.
Ndio.
Kwa hiyo katika kipengele hiki tunaona confidentiality ni kitu kikubwa ambacho katika maisha yetu ya kila siku ya kidijitali kinatakiwa kilindwe. Kitu cha pili katika mfumo wa usalama ni integrity. Integrity inamaanisha nini? Integrity ni data ziweze kuwa salama zinapotoka kwa mtumaji mpaka kwenda kwa mpokeaji. Kwa hiyo integrity inamaanisha nini kwa lugha ya kawaida? Ni kwamba kama ninafanya labda muamala shilingi 1000 kutoka kwenye simu yangu kumtumia mtu mwingine, huu muamala unatakiwa ufike kama nilivyokusudia ufike, unatakiwa ufike kama shilingi 1000.
Ndio.
Hapa katikati haitakiwi itokee nimepokea, yule anayepokea apokee kiasi tofauti na nilichotuma. Kwa hiyo anatakiwa apokee taarifa sahihi ama data husika ambayo mimi mtumaji nimemtumia. Kitu cha tatu ni availability ama upatikanaji. Availability kwa maana gani? Kwamba mifumo ambayo tunatumia ya kidijitali, mfano hii huduma za simu, pindi mimi kama mtumiaji nitakapohitaji huduma yao niweze kuipata kwa wakati husika. Hata kama kutakuwa kuna shambulio ama kuna tatizo lolote, huduma zao inabidi ziweze kupatikana na mimi niweze kupata huduma zao kwa wakati ambao ninahitaji.
Ndio.
Kwa hayo ni mambo makuu matatu ambayo mfumo wa usalama katika muktadha wa IT ndiyo ambayo tunaangalia sana, na ndiyo maeneo makuu ambayo udukuaji unapoanzia. Ndio.
Sawa, kwenye udukuaji hapo tukianza na swala la mitandao ya kijamii, wengi wao wameweza kuwa wanadukuliwa mitandao ya kijamii Pengine kwa kutoweza kufahamu ni namna gani. Naweza nikaamka tu asubuhi nikakuta Facebook yangu inapostiwa na mtu mwingine. Je, jambo la kwanza ni uelewa wa watu kutokuweza kujua kuhusiana na swala zima la kuweza kuseti au kufungua mitandao ya kijamii, au pengine ni ile kutuma data au taarifa kwa mtu au kufungua linki ndo inaweza kusababisha kwa watu kuweza kudukuliwa akaunti zao mbalimbali.
Asante. Hizo ulizozitaja pia ni moja ya sababu ambazo zinaweza kupelekea mtumiaji wa kawaida akapoteza akaunti yake labda ya mitandao ya kijamii kama Facebook.
Ndio.
Lakini mpaka inafikia wakati mtu anapoteza akaunti yake, kuna mazingira tayari ambayo anakuwa ameshaingia. Moja kwa moja nielezee ni mazingira yapi ambayo yanaweza kupelekea mtu akapoteza akaunti yake.
Ndio.
Kitu cha kwanza, kwenye hizi mitandao ya kijamii mtu anapoingia kujisajili huwa anatengeneza username yake na password yake. Sasa inapotokea ile password, jinsi wakati anatengeneza akaunti yake, kutengeneza password kuna sheria. Sheria za kutengeneza password. Kwa hiyo password yako ikiwa labda ni jina tu ama ni namba tu, kwa technique za KIT ni rahisi sana watu kupata password yako. Na hiyo ni moja ya kitu ambacho kama usipokizingatia wewe kama mtumiaji wa kawaida, wadukuaji wanaweza kutumia software pamoja na system za KIT kupata password yako na kuingia katika akaunti yako na kujifanya ni wewe. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu. Sababu namba mbili au mazingira ya pili ni kuna kuaga na security codes ambazo au verification code unakuwa unatumiwa. Sasa zile verification code unapotumiwa zile ni kwa ajili ya usalama wa akaunti yako au kwa ajili ya kuverify wewe kama mtumiaji wa service husika. Kwa hiyo inapotokea wewe kama mtumiaji zile verification code umezituma kwa mtu asiyehusika au mtu asiyehusika akazipata, basi hapo tunasema yule mtu anaweza kuwa na uwezo wa kuwa na access na akaunti yako na akawa ni yeye akaonekana kama ni wewe ndio umefanya hicho tukio au umepost au umefanya kitu chochote katika hizo platform za kijamii.
Ndio.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo watu wanapaswa kuvizingatia hususan wakiwa wanaweza kufungua akaunti zao mbalimbali?
Okay. Asante. Kitu ambacho natakiwa kuzingatia watu katika kutengeneza akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii, swala la kwanza ni kuzingatia katika uundaji wa password ama nywila kwa Kiswahili.
Ndio.
Password ni kitu muhimu sana kwa sababu hicho ndio ni kama ufunguo katika mlango wako wa akaunti yako. Kwa hiyo inapotokea mtu mwingine ameupata au ameweza kuwa na access na hiyo akaunti yako kwa kupitia password yako ambayo wakati unatengeneza ulishindwa kuiunda katika zile sheria za password ambazo zinahitajika. Mfano, nitolee mfano kwa password ambayo tuseme tunaita strong password. Strong password ni password ipi au iwe na vitu gani ili iweze kuwa strong password, ili iweze kukulinda na mashambulizi kama hayo ya KIT. Strong password ni password ambayo katika ile mchanganyiko wa herufi una herufi kubwa, herufi ndogo, namba pamoja na zile zinaitwa special characters.
Ndio.
Kwa hiyo mchanganyiko huo ndio unatupa password ambayo tutaita strong password ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa safe katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kitu cha pili ambacho watu wengi huwa hawakifanyi lakini cha muhimu sana. Kuna mitandao ya kijamii huwa kuna settings, ukienda kwenye sehemu ya settings kuna sehemu imeandikwa enable two factor authentication. Eneo hili ni la muhimu sana. Yaani badala ya wewe kuwa unaingia katika akaunti yako kwa username na password au email na password peke yake, basi kutakuwa na kidhibiti kingine ambacho utahitaji kikuthibitisha kama ni wewe. Kwa hiyo hata itakapotokea password yako sio strong password, ila ume enable two factor authentication kwenye social platform ambayo upo, labda kama Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp.
Ndio.
Ukiweka hiyo setting ya two factor authentication inaweza kupunguza mashambulizi kwa 80%. Hata kama password yako ni password ya kawaida tu ambayo haija meet standards za strong password, ila still ume enable two factor authentication, inamaanisha hii inapunguza attack surface kwa wale wadukuaji wa mitandao ya kijamii.
Sawa, Facebook, Instagram na baadhi pia ya mitandao ya kijamii, wengi huwa wanaweza kutumia email kwa kuingia akaunti zote. Pengine labda ni sahihi kwa mtu kuweza kutumia email tu kwa kuweza kuingia katika mitandao ya kijamii mbalimbali kama Facebook na Instagram.
Ndiyo, ni sahihi mtu kutumia email moja katika mitandao ya kijamii kufanya usajili. Lakini kitu ambacho si sahihi ni kutumia password moja katika maeneo yote.
Ndio.
Yaani mimi kwa mfano nina email na email hiyo ndio nimefungulia account yangu ya Facebook, email hiyo nimefungulia account yangu ya Instagram. Kwa hiyo ikatokea password ya Instagram pamoja na password ya Facebook ni password moja. Mdukuaji atakapopata access ya password ya Facebook, basi automatically ameshapata password ya Instagram.
Ya Instagram.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuona ni changamoto kidogo kama utatumia password ya kufanana, lakini email haina shida kwa sababu email ni registration ambayo unapewa na Google ili iweze kutambulika katika mifumo ya kikompyuta.
Sawa, tumezoea pia kila mara kuweka password ambazo tumezizoea, na mtu akishaweka password labda kuanzia mwaka mmoja hata miaka 5 password huenda ni ile ile. Pengine labda tunapaswa kuweza kubadilisha password au ni tuna uwezo pia kutumia hiyo kwa ajili ya kiusalama zaidi?
Kwa muktadha wa usalama inashauriwa uweze kubadilisha password yako baada ya muda.
Ndio.
Ndio, kwa sababu unavyozidi kutumia password ile ile, kumbuka teknolojia zinazidi kukua na zinakuja mbinu mpya za kupata password pamoja na credentials zote ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii pamoja na platform zingine zote. Kwa hiyo unapokuwa unatumia password ile ile kila mara au kwa muda mrefu, inaweza ikakupelekea wewe kuingia katika matatizo makubwa sana ya mashambulio ya KIT, kwa sababu usalama kama usalama wa akaunti yako unatengenezwa na wewe. Kwa hiyo ukishindwa kuwa una update ile password baada ya muda, inaweza kuleta changamoto.
Ndio.
Ndio.
Sawa. Pengine tungeweza kufahamu ni kwa muda gani? Mwaka mmoja, miwili, miezi kadhaa?
Okay, sawa. Hili niliweke hivi kwamba unapotaka kubadilisha password yako, si tunaweza kusema iwe ni kila mara, lakini kuwa na interval.
Ndio.
Maybe tukasema kila mwezi. Kila mwisho wa mwezi una review account zako, una update password yako.
Ndio.
Hiyo inaweza kukupa interval nzuri kwa sababu wale wadukuaji hawawezi ndani ya huu muda kidogo kuna extension fupi sana ya wao kupata access ya updates za password. Kwa hiyo ni it's better wewe kila mwisho wa mwezi kwa unaweza kuupdate account zako na kuweka password mpya kila mara unapoingia katika mwezi mwingine.
Sawa, unadhani ni nani ambaye anaweza akawa ni mojawapo ya mwajibikaji katika swala zima la usimamizi wa usalama? Ni wewe mwenyewe au ni wewe baina ya mtandao?
Aha, okay. Usalama wa mtu mtandaoni unatengenezwa na yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu kama tukisema hili ni jukumu la labda tuchukulie Facebook ama Instagram kuhakikisha mimi nakuwa katika mazingira salama, hiyo sio kweli, kwa sababu mwisho wa siku anayepata madhara ya moja kwa moja ni wewe mtumiaji.
Ndio.
Na wadukuaji wako interested sana na wale watu ambao wanatumia mifumo, sio waliotengeneza. Lakini pia kwa kuzingatia hilo, wewe ndio mtu mkubwa ambaye ni mlengwa zaidi katika masuala ya udukuzi. Kwa hiyo mtu namba moja ambaye anatakiwa ahakikishe usalama wa kimtandao unakuwa safe ni yule ambaye anatumia, kwa sababu madhara yanayomkuta ni wewe mwenyewe ambaye unatumia. Madhara ya moja kwa moja yatajitokeza pale ambapo wewe umeshindwa kujilinda. Kwa maana gani? Umeshindwa kuweka strong password, umeshindwa kuenable two factor authentication, ama umetumia password moja katika platform zote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuweka wewe katika mazingira hatari zaidi wewe kama mtumiaji. Ukiacha kusema kwamba ni jukumu la wale ambao wanatoa huduma labda ya mtandao kama Facebook, Instagram, ili linabaki kuwa ni jukumu lako wewe kujilinda.
Sawa, bado tunaendelea moja kwa moja kwa siku ya leo kwenye Live Theater. Tunajikita katika masuala ya usalama. Je, unaweza kuweka mitandao yako ya kijamii katika hali ya kiusalama ikiwemo Instagram, Facebook? Tutaweza kufahamu hapa moja kwa moja na tumeshaweza kuelekezwa baadhi ya vitu. Kumbuka tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry tu na sio mahala pengine. Yanapatikana katika huduma tu, ndani ya huduma ndipo unaweza ukayapata maji haya ya huduma, ndani maji haya ya uzima katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika katika huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi, panda gari inayokuja Maili Sita, shukia katika kituo cha mashine. Ukirudi nyuma kidogo utakuta Bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Shuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatokea Arusha, unatokea Boma, panda gari inayokuja Moshi, alafu utashukia kituo cha mashine, na kituo hicho cha mashine kiko mbele kidogo ya kituo cha maili 6. Basi wewe utavuka barabara, ukishashuka katika kituo cha mashine, moja kwa moja utasogea mbele, utaona bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Moja kwa moja tunaendelea. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Unaweza kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza tu na kuwa ni wa kwanza kuweza kuzipata. Sasa moja kwa moja tuendelee.
Ndio.
Unadhani ni teknolojia gani ambazo zinatumika katika kudhibiti usalama? Teknolojia gani ambazo wengi tunatakiwa kuzitumia ili tuweze kudhibiti kuhusiana na swala zima la usalama?
Na ndio. Usalama kwa swala la tunaweza tukalizungumzia katika namna mbili. Namna ya kwanza ni mtu mmoja mmoja na namna ya pili ni kwa taasisi, mashirika na makampuni.
Ndio.
Tukija kwa upande labda wa mashirika na makampuni, teknolojia zinazotumika katika kulinda mifumo yao pamoja na kulinda taarifa na data zilizopo ndani ya kampuni, ya kwanza inaitwa firewalls.
Ndio.
Firewalls hivi ni vifaa au software ambazo pia zinatumika katika kuhakikisha data zinakuwa secure wakati zinakuwa accessed ndani ya mifumo. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia ya kwanza. Teknolojia ya pili ni encryption. Encryption ni teknolojia ambayo inatumika katika kuhakikisha data hata zikipatikana katika mikono isiyo salama haziwezi kusomeka au haziwezi kuonekana kama vile zilivyokuwa. Kwa hiyo hii inalinda usalama wa taarifa aidha za kampuni ama taasisi. Teknolojia na nyingine ni teknolojia inaitwa Intrusion Detection and Prevention System.
Ndio.
Hii ni mifumo ambayo inatumika kudetect mashambulizi pamoja na kuzuia. Ndio, hii ni mifumo ambayo inawekwa ndani ya network za kampuni ama taasisi ili kulinda taarifa zao kwa ujumla.
Ndio. Sawa, pengine nitaweza kutambuaje kwamba akaunti yangu imeweza kudukuliwa na kuchukuliwa tofauti na kuweza kupostiwa labda vitu vingine?
Okay. Okay, utajua vipi kama akaunti yako imedukuliwa? Utafahamu kwa sababu mwisho wa siku utaona kuna mabadiliko katika akaunti yako mwenyewe unayotumia.
Ndio.
Kwa sababu kama mimi akaunti yangu huwa na posti content za aina fulani, naweza nikaona kitu kipi ambacho sijawahi kukiona wala sikukifanya mimi.
Ndio.
Au pia naweza kuona akaunti ya kufanana na ya kwangu wakati natumia mtandao. Unaona? Kwa hiyo na wakati huo pia yule ambaye amenidukua anaweza kunitoa mimi nje ya akaunti yangu nikashindwa kuingia. Kwa hiyo kwa mazingira hayo unajua tayari nimeshadukuliwa.
Sawa, pengine ni mafunzo au ni elimu ya watu kutokuweza kupatiwa ndo maana wanadukuliwa mara kwa mara?
Ni kweli kuna haja ya watu kupata elimu au kupewa elimu, kwa sababu ukiangalia udukuaji mwingi unasababishwa na watu kukosa elimu.
Ndio.
Mashambulio mengi ya kimtandao yanatokana na watu kujikuta wametoa password ama wametoa taarifa zao muhimu ambazo zinawasababisha wadukuaji waweze kuingia katika akaunti zao na kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika muktadha wa usalama kwa swala la IT inabidi tujielimishe wenyewe, kwa sababu jambo kubwa ambalo linatupelekea sisi kuingia katika majanga ya kudukuliwa moja ni swala la kukosa elimu. Ni nini ufanye wakati haujapata madhara? Ndio.
Sawa, pengine ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha kuwepo na vitisho vya mtandaoni? Kwa sababu tumezoea pia kuona watu wengine wakiweza kutishiwa mitandaoni na mtu ambaye hamjui, hawajuani. Pengine ni mfumo gani ambao tunaweza kuutumia kwa ajili ya kudhibiti swala hilo?
Okay. Swala la vitisho mtandaoni lipo na linaendelea, lakini ni namna gani tunaweza kudhibiti? Kwa mfano, kwa sasa hivi sheria ya ya Cyber Act 2015 ipo ambayo imeeleza makosa yani ya kimtandao. Kwa hiyo ukiangalia kwa hapo, juhudi zipo ambazo zinafanyika katika kuhakikisha watu na watumiaji wa mtandao wanakuwa katika mazingira salama. Kwa hiyo sheria ndio kitu ambacho kikuu kinacholinda na kuongoza. Yes.
Sawa, tumeshuhudia kuwepo kwa utapeli katika mitandao ya kijamii. Tukitofautisha na tuma kwa namba hii, kuna ile mtu anakuambia kabisa nina kazi, ili uweze kuwa na vigezo tuma, ili uweze kupata kazi tuma vigezo uweze kupatiwa kazi, pengine na watu wanalipia. Zile namba zinakuwepo ni namba ambazo zipo public. Pengine ni vitu gani ambavyo huwa wale wanavyoweza kuvifanya na kuweza kutokukamatwa?
Wale watu ambao wanakuwa wanatumia fake details kupata taarifa za watu, yani ni kwamba wao wanachokifanya ni mfano wanachukua title ya kampuni ambayo linaaminika. Kwa mfano kampuni kama labda tuchukulie GSM, ndio. Kwa hiyo wakichukua zile details za taarifa kama za mtu kama GSM na wakikutumia tangazo la kazi, mimi kama mtu wa kawaida imani yangu inakuwa ni kubwa kwa sababu ni kitu ambacho nakiamini.
Ndio.
Kwa hiyo wale watu huwa wanatumia hii technique inaitwa social engineering katika kuwaingia watu na kuwaaminisha kwamba wao ni watu sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta amelipia kufanya application ama ametoa taarifa zake za kitu kama benki, kadi za benki, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu hawa watu technique wanazozitumia ni kujifanya ni kuwa watu wa kuaminika na kutaka kupata taarifa za watu ambao ni hawa watu wa kawaida tu ambao wanatafuta labda tuseme kazi au ni watu watumiaji tu wa mtandao wa kawaida. Ndio.
Sawa, pengine kwa kumalizia, nini maoni yako, nini ushauri wako kuhusiana na mifumo ya usalama?
Mimi maoni yangu kwa sasa teknolojia inakuwa na tunaona kuna msaada mkubwa sana wa maendeleo ya kidijitali mpaka sasa hivi, lakini pia kuna hatari kubwa sana ya sisi maisha yetu katika mfumo huu huu wa kidijitali. Mfano naweza kutolea kuna shambulio lililofanywa mwaka 2010 lilikuwa linaitwa Stuxnet. Shambulio lile lililenga mitambo ya nyuklia nchini Iran. Lilifanywa na Marekani pamoja na Israel. Kwa hiyo shambulio lile lilileta madhara makubwa ambayo yaliathiri viwanda vya nyuklia nchini Iran.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kuna changamoto kubwa sana katika kukosa usalama kwenye mifumo ya kidijitali. Eneo lolote ambalo kompyuta zipo, simu, basi kuna hatari kubwa sana ya hata hizi miundombinu ya kitaifa kuingia katika madhara.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, pengine tungeweza kufahamu majina ya kwa jina tunakupataje, lakini kwa namba za simu na mitandao ya kijamii.
Okay. Kwa jina naitwa Elias Mafunda. Namba zangu za simu ni 06 27 38 43 28. Na kwa mitandao ya kijamii, kwa mtandao wa Instagram napatikana kwa Elias_Dismas, na kwa mtandao wa Facebook napatikana kwa jina la Elias Mafunda.
Ndio. Sawa, na shughuli ambazo unazifanya?
Shughuli ninazozifanya mimi ni utengenezaji wa software pamoja na mifumo ya usalama ambayo inatumika katika makampuni pamoja na taasisi mbalimbali.
Ndio. Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na nadhani kwa siku ya leo umeweza kuelewa vizuri zaidi kuhusiana na masuala mazima ya mifumo ya usalama. Kwa hiyo tuzidi kuwa na tahadhari, kwa sababu pia utapeli umekuwa ni mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii huko, wengi tunaweza kushuhudia. Kwa hiyo tuzidi kuchukua tahadhari kuhusiana na masuala mazima haya ya utapeli. Kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Kumbuka kuwa nami Tobias Kisima, nilikuwa na mtaalamu hapa IT ambaye anaitwa Elias. Tuko naye hapa vyema kabisa kwa siku hii ya leo. Nikutakia wakati mwema, bye bye.